Leo sisi Yas katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekuja hapa Magomeni kwa ajili ya kufuturu pamoja na wananchi, wateja wa Yas na wale ambao sio wateja wa Yas, tunategemea siku moja watakuja kuwa wateja wa Yas katika kuadhimisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sio tu hapa Magomeni, tutaweza kulisha zaidi ya watu 10,000 Tanzania nzima, na katika hao watu 10,000 watakuwa wanaalikwa watu mbalimbali, wateja kama nilivyosema, na wale sio wateja katika maeneo tofauti tofauti, ili waje kuweza kuja kufuturu na sisi. Lakini sio hilo tu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sisi Yas tumekuja na huduma inaitwa Hekima, ambapo watu wanaweza wakapata swala mbalimbali, swala za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini za Tarawih na za Eid el-Fitri, wakituma ujumbe wa Hekima kwenda kwenye namba 15582 wanaweza kupata hizo swala muda wote ule ambao wa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa jina naitwa Masud Masud. Nashukuru ndugu zetu wa Yas leo wamekuja kutembelea Magomeni Mapipa. Tumefurahi, wamekuja tumefuturu pamoja nao, wametuletea futari. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie kheri nyingi, wana huduma nyingi kuhusu masuala ya MB, internet wako na vizuri zaidi. Tunashukuru kwa hilo.
Suala la kumfuturisha aliyefunga, mlango wake katika vitabu vya dini ni mkubwa, ni mpana kiasi ambacho hatuwezi tukaumaliza kuuzungumza hata Ramadhani nzima tukazungumza suala la kufuturisha, basi hatuwezi kulimaliza. Jinsi gani shirika linavyoweza kujali jamii, jinsi gani shirika linavyoweza kuregesha fadhila zake na ihsani zake kwa jamii ambao ni customers wake. Hapa hatuna budi kuliombea Mungu shirika hili kama jinsi lilivyoweza kuleta futari hii na kuibariki chakula hiki na kuleta neema kwa wananchi na kwa jamii zake, basi na sisi hatuna budi isipokuwa kumuomba Mwenyezi Mungu kama jinsi walivyoleta rehma hii, basi Mwenyezi Mungu aliletee rehma shirika letu la Yas.